Ambapo wakazi wa Garissa wameandamana wakilalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimekuwa vikitatiza shughuli za kawaida kuendelea katika wiki za hivi karibuni. Kulingana na wakazi, ni nadra siku kupita bila kushambuliwa, kuporwa mali na kuachwa wakiwa wamejeruhiwa vibaya au hata kuuliwa, mara nyingi kutokana na majeraha ya visu.
Ni kitu mbaya sana. We are in the Kenya. We are not anywhere country that you can start killing our people. We are here for this station today to get the resolution. Not one or two, sio mtu mmoja ama wawili ndio wamepata kukufa. Baina ya wanabodaboda wengi wananyang'anya masimu, wananyang'anya bodaboda zao, wananyang'anya mpaka kifo zao. We are not after to die. We are here after working to help our family.
Kweli tumesikitika sana kwa yale ambayo yanatendeka hapa Garissa. Kwa kweli tumechoka. Tunauliza wale ambao ni wakubwa wetu kama polisi, mko wapi? Kama hamwezi kutusaidia sisi kama walimu, sisi wenyewe pia tuna sheria mikononi, tutajiweza sisi wenyewe na tutafanya ile ambayo inafaa itendeke. Asanteni sana.
Saddened by the death of my fellow brother and teacher. The death was a sudden, a young teacher, energetic, with no sin, killed by terrorists, with no problem. We are calling for the security. If they cannot do their work, we will do our work. We will take their role. They put their guns down.